Haleluya!
What a mighty moment.
Ni wakati mkuu kiasi gani!
Again, for those who may have just joined us,
Na kwa mara tena, kwa wale ambao wamejiunga pamoja nasi hivi sasa,
I want to repeat these very important visions of the Lord
ningependa kurudia maono haya ya muhimu zaidi ya Bwana kabla tuendelee.
before we continue. I spoke very clearly
Nilinena kwa wazi sana
about the vision of April 27th,
juu ya maono ya Aprili tarehe 27
2011.
mwaka wa 2011,
And I said in the tremendous visitation of the Lord,
na nikasema kwamba huo mtembeleo mkuu wa ajabu wa Bwana,
all of a sudden I found myself
kwa ghafla
in a place where I was preaching.
nilijipata mahali nilipokuwa nikihubiri,
And as I was preaching there, there were many ushers that were helping people to get into the meeting.
na nilipokuwa nikihubiri pale kulikuwa na mashemasi wengi waliokuwa wakiwasaidia watu waingie mkutanoni.
And as I continued preaching, the Lord spoke with me by voice and said
Na nilipoendelea kuhubiri, Bwana akaninenea kwa sauti na kusema
that I should tell the ushers to go get seated and partake of this message.
ya kwamba niwaambie mashemasi waende kuketi na wasikilize ujumbe huu.
After that,
Na sasa baada ya hapo
the ushers went and sat.
mashemasi walienda wakaketi.
But after they sat on my right-hand side, I see some two others that are still standing. I guess they're looking for seats.
Lakini baada ya wao kuketi katika mkono wangu wa kulia, ninaona wawili ambao bado wamesimama, ninadhani walikuwa wanatafuta viti.
And on my left-hand side, I see one who is still standing there.
Na katika mkono wangu wa kushoto ninamwona mmoja aliyekuwa bado amesimama pale.
I could identify clearly which country I was in
Ningeweza kutambua kwa wazi ni taifa gani lililokuwa
and what people they were.
na watu wale walikuwa watu wa namna gani,
And the meeting itself I can identify.
na mkutano wenyewe pia ninaweza kuutambua.
And so when the ushers had just sat,
Na sasa wakati mashemasi walikuwa wameketi tu,
when they had just sat,
walipokuwa ndio wameketi tu,
and then I continued announcing the coming of the Messiah.
na kisha nikaendelea kutangaza kurudi kwake Masihi.
And then at that time,
Na kisha wakati huo
immediately the rapture took place.
mara moja unyakuzi ukatendeka.
And I saw a lot of people
Nami nikawaona watu wengi
in big shock
katika mshangao mkubwa,
because the rapture had taken some people.
kwa sababu unyakuzi ulikuwa umewachukua watu fulani.
But the people that the rapture had taken were very glorious in their countenance.
Lakini watu wale ambao unyakuzi ulikuwa umewachukua walikuwa watu wa utukufu kabisa katika sura zao.
And that can only tell me that actually the word had accomplished its purpose in their lives.
Na hiyo inaweza kunieleza kwamba kwa hakika neno lilikuwa limetimiza makusudi yake katika maisha yao.
And that can only tell me that actually the Holy Spirit had had his way in their hearts.
Na hiyo pia inanieleza kwamba kwa kweli Roho Mtakatifu alikuwa amepata usukani wake katika maisha yao.
But as they went, I saw them flying past the clouds.
Lakini walipoenda niliwaona wakipaa juu zaidi ya mawingu.
And that was very dramatic to see them, over the clouds and moving very fast like it would be a rocket.
Na hiyo ilikuwa ya kushangaza kabisa kuwaona wakienda wakipaa juu ya mawingu kama roketi.
And then when they met the Lord in the sky,
Na sasa walipokutana na Bwana angani,
they entered into the glory of God.
waliingia katika utukufu wa Mungu.
And then a big cloud came and covered that entrance, closed it.
Na kisha wingu kubwa kabisa likaja na kufunika kiingilio hicho.
And I know that that cloud that closes it is the cloud that spells the season of closed heaven over the earth.
Na ninajua wingu hilo lililofunika ni lile ambalo linanena juu ya majira ya mbingu zilizofungika juu ya dunia.
But at the same time, when I now looked down, I saw so many Christians that had failed to make it into the wedding of the Lamb.
Lakini sasa wakati huo huo nilipotazama chini nikawaona Wakristo wengi ambao hawakuwa wameweza kuingia kwa harusi ya mwana-kondoo.
And there was a lot of distress,
Na kulikuwa na dhiki nyingi sana,
a lot of wailing and mourning, mooting, all kinds of agony.
kuomboleza kwingi na kulia machozi, kila namna ya kuteseka,
Because it was very difficult to explain how, they did not know how to explain what had happened.
kwa sababu ilikuwa vigumu zaidi kwao kuelezea kile kilikuwa kimetendeka.
Precious people.
Watu wa dhamani.
And I saw the appearance of those who missed the rapture of the church.
Na niliona sura za wale waliokosa kuingia katika unyakuzi wa kanisa.
Another part of this vision, let me release this also.
Sehemu nyingine ya maono haya wacha pia nikaiachilie.
I saw those who did not make it before the rapture. I saw them.
Niliwaona wale ambao hawakufaulu kuingia kabla ya unyakuzi, niliwaona.
I saw them trying very, very, very hard to make it.
Niliwaona waking'ang'ana kwa bidii sana sana ili wafaulu kuingia,
But they could not make it.
lakini hawangeweza kuingia.
They struggled
Waling'ang'ana,
and still they did not make it.
lakini bado hawakuingia.
But anyhow, for those who entered, it was glory and the wedding supper of the Lamb.
Lakini kwa wale walioingia ilikuwa utukufu na harusi ya mwanakondoo wa Mungu.
And those who failed to make it, it was doom that was spelled on that day.
Na wale ambao hawakuweza kuingia ilikuwa taabu na shida ambayo ilinenwa siku hiyo.
And that's why this is what I want to highlight.
Na ndio maana hiki ndicho nataka kusisitiza,
That in everything you do,
ya kwamba katika kila kitu unachofanya,
please ensure that you maintain a readiness in your heart.
tafadhali hakikisha kwamba unahifadhi utayari ndani ya moyo wako.
The Bible tells us nobody knows the day or the hour of the Messiah's return.
Biblia inatuambia kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa ya kurejea kwake Mesia,
Even the angels in heaven
hata malaika wa mbinguni
and the Son of Man himself.
wala mwana wa Adamu mwenyewe.
And that's why you see now
Na ndio maana unaona hivi sasa
the releasing of such precious details
kuachiliwa kwa maelezo ya kilindini ya kiasi hiki
that the Lord lavished me with on that 27th April 2011.
ambayo Bwana alinimiminia hiyo tarehe 27 ya Aprili mwaka 2011.
It actually speaks a lot of love that God has to the Church of Christ.
Kwa kweli inanena juu ya upendo mwingi zaidi ambao Mungu anao juu ya kanisa la Kristo,
Because I can see the meeting, I can identify the place once I encounter it.
kwa sababu ninaweza kuona mkutano na kutambua mahali pale tu punde napopafikia.
Precious people,
Watu wa dhamani,
this is a very critical time in the Church of Christ.
huu ni wakati ulionyeti zaidi katika kanisa la Kristo.
And we see that the Lord says that when that happens in that place, it will be daytime. I'll be having a meeting in the daytime in that part of the world.
Na tunaona kwamba Bwana anasema kwamba wakati itatendeka katika sehemu hiyo ya ulimwengu utakuwa mchana, nitakuwa na mkutano katika sehemu hiyo ya ulimwengu.
But isn't it very Disturbing at times for those who are not ready?
Lakini je, si ni ya kusumbua kabisa wakati mwingine kwa wale wasiokuwa tayari?
That most recently the Lord showed me the garment,
Kwamba hivi juzi kabisa Bwana alinionyesha lile vazi,
the white glorious garment.
Vazi jeupe la utukufu.
As in that is what is needed for entry into the kingdom of God.
Yaani kusema kwamba hiki ndicho kinachohitajika kwa ajili ya kuingia kwa ufalme wa Mungu.
And then after a short while,
Alafu baada ya kitambo kidogo, Sasa ananionyesha unyakuzi wa kanisa.
now he shows me the rapture of the church. Prepare the way
Andaeni njia
for the coming of the Messiah.
kwa ajili ya kurudi kwake Mesia.
The Messiah is coming.
Mesia anarudi.
I have seen he is coming.
Nimeona kurudi kwake.
I've seen the Messiah coming.
Nimeona Masihi akirudi.
Prepare the way in your hearts in absolute holiness.
Andaeni njia ndani ya mioyo yenu na katika utakatifu kamili.
And ensure
Na hakikisha ya kwamba katika maisha yenu
that in your lives you live a life that is in the fear of the Lord.
uishi maisha yaliyomo katika kumcha Bwana.
That is wisdom.
Hiyo ni hekima.
The wisdom of the kind that the wise virgins had.
Hekima ya namna ile ambayo wanawali wenye busara walikuwa nayo.
Precious listeners,
Wasikilizaji wa dhamani,
at this time in the history of the church,
katika wakati huu katika historia ya kanisa,
there isn't even much time to debate what.
hakuna wakati wa kutosha wa kujadiliana mambo.
Precious listeners,
Wasikilizaji wa dhamani,
I have seen the coming of the Messiah.
nimeona kurudi kwake Mesia.
I have seen the rapture of the church.
Nimeuona unyakuzi wa kanisa.
I've seen the church being taken away.
Nimeona kanisa likinyakuliwa.
Prepare the way.
Andaeni njia.
The Lord is coming.
The nations did not repent.
Ya kwamba mataifa hayakutubu.
Que as nações não se arrependeram.
Remember the Bible that sent this prophet to you.
Vocês se lembram que a Bíblia que enviou estes dois
Kumbuka Biblia ambayo iliwatuma hao manabii kwenu,
The scripture that sent these prophets to you.
profetas a vocês? A Escritura que enviou estes dois profetas para
andiko ambalo liliwatuma hao manabii kwenu,
He said,
vocês, ela diz:
alisema
lest I strike the earth with a curse.
la sivyo nigonge ulimwengu na laana.
para que eu não fira a terra com maldição.
So after that, we'll see what happened when the nations, when they went around and the nations did not repent.
Então, depois disso, nós vamos ver quando eu fui por toda parte e as nações não se arrependeram.
Hivyo baada ya hiyo tutaona kile ambacho kilitendeka wakati ulipoenda ulimwenguni kote na kuonya mataifa na hayakutubu,
And the coronavirus struck the earth.
E o coronavírus golpeou a terra.
na virusi vya korona vikagonga ulimwengu.
The same prophets
Os mesmos
Manabii hawa hawa
came before you.
profetas
walikuja mbele zenu,
And God does not care whether you don't understand the doubling or what.
vieram diante de vocês. E Deus não se importa
He does not care.
na Mungu yeye hajali iwapo unaelewa
se você não entende isto ou aquilo, ele não se importa.
Whether you don't understand why there are two prophets, he doesn't care.
Se você não entende por que que eles são dois profetas, Deus não se
iwapo hamuelewi ya kwamba ni manabii wawili, yeye hajali.
He's moving on with the agenda to bring the Messiah.
importa que você não entenda.
Yeye anaendelea tu mbele na ajenda ya kumleta Masia.
Ele está se movendo com a agenda para trazer a vinda do Messias.
So I want to give all of you about to 25 to 30, about 25 to 30 minutes to reflect. So am I just one singing a love song to you with a sweet voice and playing an instrument well before you for your ears' entertainment?
Então, eu sou alguém que está cantando um cântico de amor com uma voz doce, e então está tangendo bem um instrumento para entreter os seus ouvidos?
Je, mimi ni mtu tu ambaye ninawaimbia wimbo wa upendo wa mapenzi na wimbo mtamu katika masikio yenu na kuwachezea kinanda
No dia do arrebatamento,
On the day of rapture,
katika siku ya unyakuzi?
that's when you will know me.
vai ser quando vocês irão me conhecer,
Hiyo ndio siku mtanijua,
Especially if you don't make it.
especialmente se vocês não conseguirem entrar.
haswa kabisa iwapo hautafaulu.
On the day of rapture,
No dia do arrebatamento,
Katika siku ya unyakuzi,
that is when you know the words of my tongue.
vai ser aí quando vocês vão conhecer as palavras da minha língua.
When I say the Messiah is coming, the Messiah is holy.
Quando eu disse que o Messias está vindo, o Messias é santo, o reino de Deus é santo.
The kingdom of God is holy, repent and reject sin.
Wakati niliposema ya kwamba Masia anakuja, Masia ni mtakatifu, ufalme wa Mungu unakuja, tubuni mkakatae dhambi.
Arrependam-se, o Messias está vindo.
When he came and met me.
Quando ele veio e me encontrou,
Wakati alipokuja kukutana nami,
So because of time
então por causa do tempo e do
hivyo kwa sababu ya wakati
and the kind of messenger,
tipo de mensageiro,
na aina ya mjumbe,
so the interaction is different.
então a interação é diferente.
hivyo basi mahusiano haya ni tofauti wa wanadamu wa dhambi na kubaki na watu wa
Ele está falando a respeito de Deus que tem
He's talking about God that has zero tolerance to sin.
Anazungumza kuhusiana na Mungu ambaye hakubaliani kabisa na dhambi.
zero tolerância ao pecado.
He's talking about the God
Ele está falando a respeito do Deus
Anazungumza kuhusu Mungu
of the covenant,
da aliança,
wa agano,
saying that the throne is too holy, nothing sinful can survive.
dizendo que o trono é santo demais e nada pecaminoso pode sobreviver lá.
hakuna chochote cha dhambi ambacho kinaweza kuwa pale,
That nothing sin will ever get its way into the kingdom of glory.
Que nada que é pecado
Never.
ya kwamba hakuna chochote cha dhambi ambacho kitaingia katika ufalme wa
vai conseguir entrar no reino da glória, nunca.
So earth here you can prepare
utukufu, hakuna.
A única forma que você pode se preparar
for the coming of such a transcendent God
Njia ya kujiandaa duniani kwa ajili ya kuja kwa Mungu mkuu namna hii
para um Deus tão transcendente
is repentance and holiness.
é em arrependimento e santidade.
toba na utakatifu,
That you will receive the messenger of repentance.
Que vocês recebam o mensageiro do arrependimento.
After you receive the messenger, you will then normally understand the message.
Depois que você recebe o mensageiro, então normalmente você entende e recebe a mensagem.
ujumbe sasa wa toba, hapo basi utaelewa ujumbe.
You can never understand the message except that you understand the messenger.
Você nunca poderá entender a mensagem, a não ser que você entenda o mensageiro.
Huwezi kuuelewa ujumbe isipokuwa tu umuelewe mjumbe.
Look at the tragedy when Jesus came to Israel and they failed to understand the messenger.
Veja a tragédia quando Jesus veio a Israel e eles falharam em entender o mensageiro, Jesus.
Tazama ile hatari wakati ambapo Masia alikuja Israeli na wakakosa kumtambua mjumbe,
And when they failed to understand the messenger,
E quando eles falharam em entender Jesus, o mensageiro,
na walipokosa kumtambua mjumbe
they missed the message.
eles perderam a mensagem.
walikosa kabisa ujumbe.
And look now,
E olha agora, é
Na tazama sasa
it's unbelievable.
inacreditável.
ni ya ajabu.
Ele disse, agora vocês
Now you'll never see me again
Akasema sasa hamtaniona tena
nunca me vereis novamente,
until you say,
hadi mtakaposema
até que vocês digam, bendito é aquele que vem em nome
blessed is he who comes in the name of the Lord.
amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
do Senhor. Em outras palavras,
In other words, until you
Kwa maneno mengine,
até que vocês reconheçam o mensageiro
recognize the messenger again.
mtakapomtambua mjumbe tena,
novamente, então vocês podem
So you can receive the message
hivyo mnaweza kuupokea ujumbe.
receber a mensagem.
and then prepare for the sender of the message.
Então, podem se preparar para aquele que enviou o mensageiro.
Mjiandae kwa ajili ya yeye aliyemtuma mjumbe huu
No dia do arrebatamento.
On the day of rapture,
katika siku ya unyakuzi.
Isso vai ser
that's when you will know me.
Hiyo ndio siku mtanijua,
quando vocês irão me conhecer.
Especially if you don't make it.
Especialmente se vocês não conseguirem entrar.
haswa kabisa iwapo hautafaulu
On the day of rapture,
No dia do arrebatamento.
katika siku ya unyakuzi.
that is when you know the words of my tongue.
Vai ser aí quando vocês vão conhecer as palavras da minha língua.
When I say the Messiah is coming, the Messiah is holy, the kingdom of God is holy.
Quando eu disse que o Messias está vindo, o Messias é santo, o reino de Deus é santo.
Repent and reject sin.
Wakati niliposema ya kwamba Masia anakuja, Masia ni mtakatifu, ufalme wa Mungu unakuja, tubuni mkakatae dhambi.
Arrependam-se, o Messias está vindo.
And he's saying,
E ele está dizendo, se este
Naye
it is you
é você que
lakini ikiwa huyo ni wewe
that has not observed separation,
não observou a separação,
ambaye haujazingatia kujitenga,
has not understood that God is totally separated, he will not tolerate sin.
não entendeu que Deus é totalmente separado e que ele não vai tolerar o pecado.
hujaelewa ya kwamba Mungu amejitenga kabisa kabisa, hata kubaliana na dhambi,
And you want to make a correction now.
E você quer fazer uma correção agora.
na anataka kufanya mara ikiwa unaweza piga magoti popote ulipo pale sebule, tafadhali piga magoti
E se você puder se ajoelhar em algum lugar aí na sua sala, por favor,
Lift
ikiwa umeinua juu
as a sign of surrender.
ajoelhe-se e levante as suas mãos como um sinal de
kama ishara ya kujisalimisha kwa Yesu.
Repeat this prayer.
rendição a Jesus.
Rudia hili ombi.
Say the following prayer.
E diga a seguinte oração.
Inua juu mikono yako useme hili ombi lifuatalo.
Say, mighty Lord Jesus,
Diga, poderoso Senhor Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
I love you, my Lord Jesus,
eu te amo, meu Senhor Jesus.
ninakupenda Bwana wangu Yesu,
and I appreciate you, my Lord Jesus,
E eu te aprecio, meu Senhor Jesus,
na ninakushukuru Bwana wangu Yesu
that you came all the way from the supremacy of God in heaven
que tu vieste todo o caminho da sua supremacia no céu.
ya kwamba ulikuja kote kote kutoka kwa ukuu wa Mungu mbinguni
and came and died for me a humiliating death on this earth.
E veio e morreu por mim uma morte humilhante nesta terra.
na ukaja ukanifilia kabisa kifo cha aibu kabisa hapa duniani,
E tu foste para o inferno por
And you went to hell on my behalf.
na ukaenda jehanamu kwa niaba yangu.
minha causa.
Then you resurrected on my behalf.
E então tu ressuscitaste por minha causa.
Alafu ukafufuka kwa niaba yangu.
Thank you, my Lord Jesus,
Obrigado, meu Senhor Jesus,
Asante Bwana wangu Yesu
for such a high consideration
por uma consideração tão alta que
kwa ajili ya kunijali kwa njia kuu namna hii
that you have had over my life.
tu tiveste pela minha vida.
ambayo umekuwa nayo juu ya maisha yangu,
And because of that,
E por causa disso,
na kwa sababu ya hiyo
today,
hoje, eu
leo hii
I now open up my heart
agora abro meu coração
sasa ninaufungua moyo wangu
and receive you right into my heart
e te recebo dentro do meu coração como meu
na kukupokea katika moyo wangu
as my Lord
Senhor e meu
kama Bwana wangu
and my Savior.
Salvador.
na Mwokozi wangu.
E eu te peço, meu Senhor
And I ask you, my Lord Jesus,
Nami ninakuuliza Bwana wangu
Jesus,
to forgive me of all my sin
Yesu,
para me perdoar de todo o meu
and shortcomings.
unisamehe dhambi zangu zote na upungufu wangu wote.
pecado e das minhas fraquezas.
Mighty Lord Jesus,
Meu poderoso Senhor
Bwana Yesu mkuu,
and establish holiness in my heart
Jesus, estabeleça a santidade no meu coração
na uimarisha utakatifu katika moyo wangu
and the righteousness of God in my life.
e a justiça de Deus em minha vida.
na uhaki wa Mungu katika maisha yangu.
Eu te dou autoridade hoje, meu Senhor
I give you authority today, my Lord Jesus,
Ninakupatia mamlaka leo hii Bwana wangu Yesu,
Jesus, para que tu possas comandar a minha
that you may order my life,
upate kuongoza
vida, comandar a minha vida
and
maisha
e conduzir-me para o glorioso reino de
lead me into the glorious kingdom of God,
niongoze katika ufalme wa utukufu wa Mungu,
Deus, dentro da glória do
inside the glory of heaven,
ndani ya utukufu wa Mungu,
céu, para que eu nunca jamais veja a
that I may never see damnation,
kwamba kamwe nisiwahi kuona hukumu,
perdição, mas veja a vida eterna no reino de
but see everlasting life in the kingdom of God.
maisha ya milele katika ufalme wa
Deus.
Mighty Lord Jesus,
Poderoso Senhor Jesus,
Bwana Yesu mkuu,
in the Lamb's book of life,
na ulidumishe jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo.
e mantenha o meu nome no livro da vida do Cordeiro. Eu te aprecio e
appreciate you
Nakushukuru
digo
and say thank you
na kusema asante
obrigado a ti.
in the
kwako
No poderoso nome de Jesus,
mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
hoje eu nasci de novo.
Tonight I am born again.
Usiku wa leo nimeokoka.
Amém.
Amen.
Amina.
Falei para descer em Kisumu,
I called Jehovah Yahweh, God the Father, my friend, to visit me in the meeting.
quando eu chamei Jeová Yahweh, Deus Pai, meu amigo, para me visitar na reunião em Kisumu.
Baba rafiki yangu anitembelea katika mkutano.